Na kusogezea moja kati ya maswali ya mieyusho sana hapa na hapa. Niko na moja kati ya masuperstar ambao wanajihusisha sana na wanamitindo, anajulikana kama Malume. Eh bwana, mimi hapa wacha nimuulize swali langu ndogo sana ambalo atakwenda kunijibu. Vipi hali kwanza?
Fresh.
Uko poa?
Kama kawa.
Ewa, mimi natamani nijue kwanza kutoka kwako, mwanamke mtamu ni mwanamke wa aina gani?
Mwanamke mtamu. Kwanza hivi nataka kujua utamu gani unazungumzia nyinyi?
Wowote ambao unaufahamu, ambao unajua kabisa huyu mwanamke ni mtamu. Sasa mwanamke mtamu ni mwanamke wa aina gani?
Mwanamke mtamu, cha kwanza ili binti awe ni mtamu, inabidi awe msafi. Yaani usafi wa nje sio wa ndani, sababu binti huwezi kumuona ndani. Usafi wa nje awe kidogo awe tu msafi, yaani demu akiwa msafi yote ni mtamu. Usafi tu ndio kila kitu.
Sawa. Eh bwana, hayo ni maoni.
Safi, inakuwaje mwanangu?
Safi, uko poa?
Niko na Mr. Uba baba.
Upo na Uba?
Uba iko na interview yake, iko na IP yake, lazima tumsupport. Njoo mwanangu.
Sawa, sasa samani, mimi na swali moja tu nataka nikuulize.
Sawa mwanangu.
Hivi mwanamke mtamu ni mwanamke wa aina gani?
Mke wangu mwanangu, uliomweka ndani ndio mtamu, anatosha.
Anatosha. Sawa mwanangu akikataa ya sana. All right. Sasa hizi
Na salama sana.
uko poa kaka? Sawa, samani kwa usumbufu.
Haina noma.
Mimi natamani nikuulize swali moja tu. Hivi mwanamke mtamu ni mwanamke wa aina gani?
Na hata sijui.
Hujui? Sawa bwana. Eh bwana, yeye hajui mwanamke mtamu ni mwanamke wa aina gani. Ningetamani kujua kitu kimoja kutoka kwako.
Mimi ndo afande piano mwanangu, au sio?
Okay. Sawa, swali ni moja tu. Sawa. Swali langu ni moja kwako. Mwanamke mtamu ni mwanamke wa aina gani?
Mwanamke mtamu? Unaishi naye wewe ndo mtamu.
Ndo mtamu. Asante bwana. Swali lilikuwa ni hilo hilo tu. Dada mambo?
Poa.
Uko fresh? Unaitwa nani?
Tina.
Tina. Sawa, Tina, mimi na swali moja tu. Hivi mwanaume mtamu ni mwanaume wa aina gani?
Mweusi.
Eh bwana, mwanaume mtamu ni weusi tu. Weusi wote mikono juu.
Ah wewe.
Uko poa? Njoo, njoo usinikimbie.
Haya.
Uko poa?
Sana tu mwanangu.
Ewa, mimi na swali tu hili moja. Mwanamke mtamu.
Usinirudishe shule,
Ah, sikurudishi shule. Mwanamke mtamu ni mwanamke wa aina gani?
Mwanamke mtamu? Utamu gani unazungumzia?
Wowote ule.
Mwanamke mtamu? Itakuwa ni ngumu kujibu kwa sababu sijui ni utamu gani unaomaanisha.
Yaani wewe utamu ambao unaujua wewe.
Mimi kwa mwanamke huaga sijui kama ana utamu.
Huaga hujui kama ana utamu. Eh bwana, hayo ni maoni yake.
Swali kaka.
Sana.
Amani.
Harakati. Oya njoo hapa mwanangu, njoo njoo. Njoo simama kwanza mwanangu, simama simama simama. Ah, umerefuka. Wewe njoo kwanza hapa mwanangu, kamera hiyo huko. Kamera hiyo huko. Sawa, vipi hali?
Pole sana.
Uko poa?
Niko poa.
Swali ni moja tu. Mwanamke mtamu ni mwanamke wa aina gani?
Mwembamba.
Mwembamba. Eh bwana, mwanamke mtamu ni mwembamba peke yake. Hayo ni maoni yake. Jambo.
Jambo.
Uko poa? Unaitwa nani?
Zedi.
Sawa, na swali tu moja tu natamani nikuulize. Hivi mwanaume mtamu ni mwanaume aina gani?
Mimi sijui.
Hujui? Haujawahi kukutana na mwanaume? Wewe ni mzima? Ah, hongera sana dadangu. Eh bwana, yeye hajawahi kukutana na mwanaume. Sawa bwana. Wewe kuna mashabiki wengine hapa. Mambo. Mzima, uko poa? Unaitwa nani?
Epi.
Poa. Na swali tu moja nataka nikuulize, sawa?
Sawa.
Hivi mwanaume mtamu ni mwanaume aina gani?
Mimi sijui.
Kwa nini hujui kukutana na mwanaume?
Hamna.
Bwana, leo changamoto kwa mashabiki wa SD, wengi wao hawajawahi kukutana na wanaume bwana, ni wazima. Sawa bwana. Oya njoo. Angalie kamera. Naomba muangalie kamera. Kila mmoja kwa nafasi yake atajibu hili swali, sawa? Ningetamani kujua kwa upande wako wewe, sawa? Mwanamke mtamu ni mwanamke wa aina gani?
Baza mimi sijui.
Haujawahi kukutana na mwanamke?
Ah, mimi sijui, sijawahi kusex na mwanamke.
Eh bwana, saizi mpaka wa kiume wapo bwana, tumewajaza. Nipo na kamanda hapa. Vipi?
Safi.
Uko poa?
Shwari.
Sawa, mwanamke mtamu ni mwanamke wa aina gani?
Mwanamke mfupi.
Oya, wafupi ndio wenyewe wamepata nafasi. Mwanamke mtamu ni mfupi tu. Sawa.
Naitwa Dogo Janja Maniga.
Sawa, swali langu ni moja tu. Sawa. Mwanamke mtamu ni mwanamke wa aina gani?
Mwanamke mtamu. Mwanamke mtamu ni mwanamke seme mweupe tu, kwa sababu weupe ni watamu sana.
Eh bwana, anakuambia kwamba mwanamke mtamu ni mweupe.
Bado tunazidi kufatafata maunyama unyama kutoka kwao. Mwingine yuko hapa. Vipi?
Shwari.
Uko poa?
Niko poa.
Sawa, mwanamke mtamu ni mwanamke aina gani?
Ah, kama mwanamke mwembamba hivi, yani mweupe sana hivi.
Eh bwana, nafasi bado ipo kwa wembamba bwana. Sina mengi sana.
Lidi.
Uko poa?
Kama kaa.
Unaitwa nani?
Naitwa Kani.
Sawa, swali langu ni moja tu. Umetinga kamera hapo dada? Swali ni moja tu. Mwanamke mtamu ni mwanamke aina gani?
Kama huyo hapo.
Fafanue sasa.
Yaani ni mrefu. Ana vijimaumbile fulani kama vile ya samaki, si unajua?
Okay.
Maunyama tu.
Sawa bwana. Eh bwana, sawa. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Eh.
Swali ni moja tu, sawa? Mwanaume mtamu ni mwanaume aina gani? Eh? Wewe.
Mwanaume mtamu. Kila mwanaume ni mtamu.
Eh bwana. Oya, anakuambia kwamba kila mwanaume ni mtamu bwana. Jambo?
Jambo.
Uko poa?
Niko poa.
Umependeza?
Nimependeza.
Unaitwa nani?
Naitwa Filo.
Nyie ndio mashabiki wa SD.
Ndio.
Sawa, swali ni moja tu. Hivi mwanaume mtamu ni mwanaume aina gani?
Ah, sijui.
Kwa nini?
Sijui tu.
Sawa. Dada, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Sawa, swali ni moja tu. Sawa. Hivi mwanaume mtamu ni mwanaume aina gani?
Ah, mwanaume mtamu ni ule tu mweusi, hakuna kingine ambacho naweza kukujibia sasa hivi.
Sawa bwana. Sorry kidogo. Dada. Oya, amekataa, kakataa kugeuka. Vipi?
Safi.
Uko poa?
Sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Oya, anaitwa Neema huyu. Sawa, mwanaume mtamu ni mwanaume aina gani?
Ni yule wa SD tena yule mwenye alifunga goli ya kwanza, aliwashenyenta. Na ndo mtamu yo.
Yupoje?
Yuko hivi nyuma ajazi sana. Alafu mbele amekaa kidesign hivi.
Bwana.
Yuko poa.
Wewe.
Namna naye.
Eh bwana, hao ni mashabiki wa SD. Mimi niseme kwamba sina mengi ya ziada ya kuzidi kukuburudisha zaidi. Eh bwana, niseme tu wacha niishie hapa. Mimi ni M nikiwa kwenye microphone na nyuma kamera sehemu nyingine ni G.